Gilly Bonny Online TV.
Habari za mchana ndugu wanahabari. Tumewaita leo hapa kwenye ofisi zetu za wilaya ya Temeke. Mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa wilaya ya Temeke, naitwa Hamza Ali Kinyema. Mbele yangu pia kuna katibu wa wilaya ya Temeke anaitwa Kamugisha, pia na mwenezi wangu wa wilaya ya Temeke. Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa kuzungumza nanyi ili tuweze kuzungumza nanyi na wanatemeke na Watanzania wote kwa ujumla juu ya kukamatwa kwa mwenyekiti wetu Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Chadema wilaya ya Temeke tunalaani vikali sana kwa kukamatwa kwa mwenyekiti wetu wa chama. Kitendo hiki ambacho kimefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia kwa vyombo vyake vya dola ili kuangamiza vyama vyetu na vingine vya upinzani, na kitendo hiki sisi tumeona hakikubalika hata kidogo. Tuhuma alizopewa Mheshimiwa Mbowe dhidi ya ugaidi hizi zinahatarisha demokrasia ya nchi na amani ya nchi yetu yenye thamani. Mbowe ni mtu ambaye aligeuka kuwa shule bora kwa vijana na kuwalea kiitikadi na maadili na upendo. Viongozi wengi serikalini walipitia mikononi kwa Mbowe na mawaziri wakuu na wakuu wa mikoa na kadhalika. Leo amepewa kesi ya ugaidi kisa eti anadai katiba mpya. Ndugu wanahabari, hii haikubaliki. Ugaidi huu unaleta tofauti na katika kupigania usawa wa taifa letu. Na magaidi wa namna hii basi tunawahitaji. Kama kuna mgaidi wa kuja kuomba au kudai katiba mpya, basi gaidi wa namna hii basi atakuwa anahitajika, kwa sababu hatuoni tatizo na hatuoni tatizo lake katika kudai haki. Taifa linahitaji demokrasia imara itakayoleta haki na maendeleo kwa watu. Mheshimiwa Freeman ni wa pekee katika taifa hili, maana alipovunjiwa nyumba na kuharibiwa mashamba aliishia kutabasamu na kusema no hate, no fear. Basi kupitia presi hii sisi wanatemeke tunatoa tamko kwamba tunatoa siku 3 kwa vyombo vya serikali kumwachia huru mwenyekiti wetu. Amani ya nchi yetu ipo mikononi mwa vijana, hatutaki kuiharibu. Hii siyo Temeke ya kupitia wanachama wetu wote na kuandamana. Tuandalieni risasi za moto za kutosha, mabomu ya kutosha, ila hatutarudi nyuma, na hakika kodi haitakusanywa na mishahara haitalipwa. Namna ya pekee juu ukaliwa moto ili kulamba mkaa wake. Ndugu wanahabari, haya maneno msije mkaelewa tofauti, lakini lengo ni kuweka mambo sawa. Tunachukua fursa hii kutoa taarifa kwa umma. Jana tarehe 28 Julai saa 12 jioni, polisi walikwenda kumkamata mwenyekiti wa baraza la kina mama wilaya ya Temeke Mheshimiwa Neema Mwakipesile nyumbani kwake. Lakini haikutosha, wanawake wote, angalieni hapa, hamna mwanamke. Wanawake wote leo wanatafutwa na polisi, wanasakwa majumbani mwao. Tunasema swala hili halikubaliki, eti kwa sababu kuna wanawake walikwenda kuandamana kwenye ubalozi wa Marekani. Sasa tunamwomba RPC hii habari ifikie mwisho. Tunamwomba pia RPC amwachie mara moja kufikia leo saa 12 jioni, kwa sababu Kama watu wameandamana Kinondoni, mimi na hakika vyombo vya polisi viko macho muda wote, vingeweza kuwakamata hapo hapo kama waandamanaji. Lakini yule aliyekamatwa ni mtu ambaye anaumwa, yuko nyumbani kwake, akakamatiwa nyumbani kwake. Leo anaambiwa yeye alienda kuandamana, na bado taarifa za majirani zao waliwaambia kwamba huyu mtu ana siku kadhaa yuko nyumbani. Lakini pia tunasisitiza swala la katiba mpya liko pale pale, na tunawaagiza vijana wetu, hasa makamanda wa vijana wa jimbo letu, waendelee ikiwezekana kaya kwa kaya, kwa nguvu zao zote kama vijana, kwenda kuwaelimisha watu, kwenda kuwaelekeza watu juu ya umuhimu wa kupata katiba mpya katika nchi yetu, kwa sababu haya yote yanatokea kwa sababu tu katiba mpya au katiba iliyokuwepo sasa hivi ni mbovu. Pia ningependa kuwakumbusha Wanatemeke huku Kiumeni, ulizeni jina la Kiumeni linatokana na nini? Leo tunataka kuzuia mchakato huu kama ilivyo sasa kwa hapa Temeke, basi tutashughulika naye kwa mtu ambaye anataka kufanya jambo hili, kwa sababu huu mkakati ni wa kudai haki. Sasa kama watu wanadai haki kistaarabu, hawatumii nguvu, hawatumii matusi, hawatumii vurugu, leo tunakuja tunaanza kuwakamata. Hii haikubaliki. Kama sisi viongozi wa Temeke tunasema hatuwezi kukubaliana na jambo hili, na tunaomba mpaka sasa hivi vijana wetu tunawaagiza sasa vijana wetu, vijana wa Bawacha, Bavicha pia na Bawacha, kwa sababu Bavicha wamepewa jukumu hili na kamati kuu ili wadai katiba mpya, na hao Bawacha wamepewa ili washughulike na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kuwa tume iko ndani ya katiba, wanawake pia wanajikuta kwamba nao wana umuhimu wa kwenda kujadili katiba mpya. Niwaambie wanahabari, sisi wanasiasa, hii njia tuliochagua ni njia ngumu kupita, na pia nawaambia siku zote viongozi wenzangu, huku kwenye siasa hizi hakuna pesa, huku kwenye siasa hizi hakuna soda wala juisi wala starehe. Huku virungu ni vya kwetu, kusingiziwa kesi ni kwetu, kupakaziwa kila kitu ni kwetu. Huku asali yake, chakula chake kikubwa ni kusema vibaya, kufanya vibaya, kufanya mambo kama hivi tunavyo. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, msikate tamaa, msife moyo, tupo pamoja na mapambano ya kudai katiba mpya hayatakoma, tutaendelea kama kawaida. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumekubaliana kama Wanatemeke, lakini pia tunasubiri maazimio ya kamati kuu, kwa kuwa juzi tuna hakika ilikaa na utashuka haraka, tutashughulika na tutatekeleza maazimio yote ya kamati kuu kadri tutakavyokuwa tumeagizwa. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.